Leo hii natamani tukutane hapo chini kwenye comment section na tuweze tukawasiliana tukajadiliana vizuri kabisa hili jambo ambalo limetokea siku ya leo. Unajua huu mwaka Zuchu ni kama anaumaliza vibaya hivi, na kuna muda nakaa chini nawaza kwamba kwa nini Watanzania wengi kila kukicha lazima waweze kumsema Zuchu vibaya. Hilo ni jambo ambalo tumeliona kuanzia mwezi wa 11 wa 10 pale hadi sasa hivi bado Zuchu hajapumzika tu, kila kukicha ni maneno kuhusiana na Zuchu, hadi kuna muda namuonea kabisa huruma Zuchu. Lakini hili jambo limekaaje upande wako? Unajua sasa hivi Zuchu ameongelewa vitu vingi sana kuanzia mwezi wa 10 pale wa 11 kwamba ameachika na vitu kama hivyo, lakini kuna muda tunamuona kwamba Diamond Platnumz bado anampenda Zuchu, anamuonesha mapenzi na mahaba mazito kabisa. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu ni kama anaonewa huruma tu na Diamond Platnumz pale, hakuna mapenzi. Yani watu wengi wanasema kwamba zile jitihada zote za Diamond Platnumz kumfanyia Zuchu birthday na vitu kama hivyo, kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba huo ni huruma tu wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz anajifikiria kwamba nikimwacha Zuchu sasa hivi atafanyaje au ataumizwa sana. Of course kama ambavyo najua kwamba Diamond Platnumz ndiye first love wa Zuchu, hivyo leo hii Diamond Platnumz akisema kwamba Zuchu tuachane itakuwa ni pigo kubwa sana kwa Zuchu. Hivyo pengine Diamond Platnumz hajaachana na Zuchu kwa sababu anamuonea huruma na anawaza kwamba Zuchu ataishije pale ambapo wataachana. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema jamani, Zuchu amezidi, ana mauzi mengi sana, kila kukicha kuna mauzi mengi sana kuhusiana na Zuchu. Juzi hapa kuna baadhi ya watu wakasema kwamba Zuchu anatembea sana uchi, yani anavaa nguo ambazo hazizibi maungo ya mwili wake kwa asilimia kubwa. Hivyo watu wengi wanasema kwamba hii tabia si nzuri na huwezi kuwa mke wa mtu kama unavaa nguo kama hizo, nguo ambazo zinaonyesha mapaja na vitu kama hivyo. Hii ilikuwa ni juzi tu hapa. Asilimia kubwa ya watu wengi sana walimwongelea Zuchu na kusema kwamba hiyo tabia haifai na ni tabia ya kuachana nayo kabisa, kwa sababu hivi karibuni anaweza akaingia kwenye ndoa, na akiingia kwenye ndoa itabidi awe anavaa zile nguo za heshima na vitu kama hivyo. Sasa bwana, leo hii moja kwa moja kuna hii hapa picha ambayo Zuchu ameiposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Alikuwa ameshikilia kitabu cha dini pale, of course kama sikosei, lakini watu wameitazama kucha ya Zuchu, wanasema mbona kucha kama nyeusi hivi, yani ni chafu, haijatengenezwa vizuri. Na unajua Zuchu ni kioo cha jamii na anatazamwa na watu wengi sana. Kuna kitu ambacho anaweza akakifanya na yeye mwenyewe akahisi kama ni jambo dogo tu, lakini kwa nje huku kuna baadhi ya watu wanaweza wakatafsiri vibaya na vitu kama hivyo, na ndicho ambacho kimetokea sasa hivi. Watu wanasema jamani, Zuchu anashindwa hata kusafisha kucha zake mwenyewe. Sasa unajua kumtazama mwanamke msafi unatazama vitu vingi sana, lakini kwa sisi wanaume kitu ambacho tunaangalia kwa mwanamke, kitu cha kwanza kabisa tunatamani sana wanawake wetu of course wawe na kucha safi, wametengeneza vizuri na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo la muhimu sana kuangalia upande na swala zima la kucha. Hilo ndio jambo ambalo asilimia kubwa sana ya wanaume ambao wanajua mapenzi na wanajua mambo ya usafi wanapendelea sana kumwangalia mwanamke wake kwamba kucha zake zipoje na vitu kama hivyo. Sasa watu wanasema jamani, Zuchu atapikaje chakula kwa kucha hizi hapa ambazo zimeonekana hapa kwenye hii video? Asilimia kubwa ya watu wameshangazwa, na hapo chini tukutane kwa pamoja. Kama utaona hili jambo la kawaida pia utaandika, lakini pia kama unaona Zuchu hapa amezingua, tukutane hapo chini na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.